Bila shaka hujambo mtazamaji wa Tumaini TV na karibu katika Tumaini Habari. Msomaji wako ni mimi Frank Godfrey. Tuanze na muktasari. Kanisa la kumbuka miaka 30 ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuzuru Tanzania. Ngedere wasumbua wakazi wa Kinyerezi. Maduro awasamehe wapinzani wa kisiasa huko Venezuela. Na katika michezo, Yanga yakubali madeni matatu kwa mashabiki. Na mtazamaji, tuanze Tumaini Habari tukianzia jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kwamba ni miongo mitatu imepita tangu Baba Mtakatifu wakati huo na sasa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea Tanzania. Anet Nyoni anatupitisha katika kumbukumbu ya ziara hii muhimu hapa Tanzania.
Papa John Paulo wa Pili kwa wakati huo na sasa ni Mtakatifu John Paulo wa Pili aliwasili katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Jumamosi ya Septemba mosi mwaka 1990. Rais wa Tanzania kwa wakati huo Ali Hassan Mwinyi naye alikuwepo uwanjani hapo kumpokea kiongozi huyo mkuu wa Kanisa Katoliki duniani. Katika hatua ambayo inakumbukwa sana ni kwamba Baba Mtakatifu alibusu ardhi ya Tanzania mara baada ya kuwasili. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam anakumbuka tukio hili.
Sio kigeni, kwa sababu kila nchi ambayo alikwenda amebusu ardhi ya ile nchi, na anapofanya hivyo, kwanza anatupa fundisho kwamba hii nchi tunamoishi ni mali ya Mungu na ni zawadi ya Mungu kwa raia wote. Hii nchi pia ni mahali ambapo wamepita watu wengi ambao tunapaswa kuwakumbuka kama vielelezo. Wameshaishi, wameshaitwa na Mungu, yale mazuri walioyaishi wakayaacha hapa duniani, tunapaswa tuyaendeleze.
Kitu kingine pia kilikuwa ni Baba Mtakatifu kuzungumza Kiswahili na kuiombea Tanzania.
Mtukufu Rais Ali Hassan Mwinyi, waheshimiwa viongozi wa serikali, wahashamu maaskofu, ndugu zangu wapendwa, Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Nchi yetu kwa nyakati zote inahitaji kujengwa juu ya misingi ya umoja, juu ya misingi ya amani, juu ya misingi ya haki. Hayo yamesukumwa sana na Baba wa Taifa kwenye maandishi yake, lakini pia kwenye utendaji wake.
Miaka 30 leo wakati tunakumbuka tukio hili la kihistoria, lakini je, lina maana gani katika tafakari zetu kwa wakati huu?
Kwanza tunajifunza kutoka kwake kule kuenzi alikotoka. Aliipenda sana nchi yake ya Poland, lakini hakuwa mtumwa wa Poland. Kwa hiyo pamoja na kuipenda nchi yake ya Poland na kanisa la Poland, lakini aliweza kuwa na moyo ambao umekumbatia ulimwengu mzima. Na sisi tunaoishi leo tunatakiwa tuwe na muono mpana unaowakumbatia wanadamu wote.
Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alifariki Aprili 2 mwaka 2005 katika makazi yake huko Vatican nchini Italia. Anet Nyoni, Tumaini Habari.
Asante Anet Nyoni kwa taarifa hiyo. Wananchi wa mtaa wa Mibega katika kata ya Kinyerezi manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wanasumbuliwa na wanyama aina ya ngedere ambao wamefikia hata hatua ya kuingia majumbani na kula vyakula vilivyopikwa. Mwandishi wetu Meki Makali amefika katika eneo hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni majira ya saa 6 mchana katika mtaa wa Mibega, na muda huu kuna auheni, kwani ngedere wanaodaiwa kuwasumbua wakazi wa eneo hili wamerudi vichakani. Inadaiwa kila ifikapo asubuhi na jioni mtaa huu huwa wenye machachari, ambapo hushika himaya ya kufanya maisha ya wananchi katika eneo hili kuwa magumu. Mama huyu ilimbidi kuacha biashara yake ya matunda kutokana na ubabe wa ngedere ambao wanaosumbua mtaa huu kwa muda mrefu.
Ngedere hao ni wa siku nyingi sana na wamekuwa ni kero kubwa sana, hata watoto wanawakimbiza kwa sababu wafanya biashara unakuta wanakuja kwenye biashara wanapanda kama hivi kwenye kabati, wanataka kuchukua vitu. Tulishatoa taarifa, lakini hatuoni msaada mpaka leo hii. Ngedere wapo tu wanaendelea kuishi.
Hebu fikiria hiki ambacho alichokutana nacho Josamu Mduma, mkazi wa mtaa huu.
Mimi nimeshuhudia wakikimbiza watoto. Kuna makubwa sana yanakuja hapa, mangedere makubwa. Wanakimbiza watoto kabisa. Ikiwa na maana kwamba au ngedere anasimama anaanza kutishia mtoto, ina maana yule mtoto akijaribu kujigusa anaweza akamng'ata. Kingine ambacho nilishuhudia kwenye nyumba ambazo hazijawekwa ceiling board kwa nje huku, wanadiriki kuingia mpaka ndani, hata mpaka akafika darini. Ngedere hao. Naona. Wanakula kila kitu wanachokikuta. Wameshakamata kuku wangu mdogo mdogo hapo chini. Mimi nakaa hapo nyuma nyuma hapo. Wanafanya vurugu za ajabu ajabu kabisa.
Baada ya kupanda miti ya matunda, Mwanakombo Seduma, mwalimu mstaafu, alitegemea kufaidi jasho lake, lakini kutokana na shida ya wanyama hawa, hadithi ni tofauti.
Hatuna kitu ambacho tunakula, matunda ya aina yoyote hatuli, wala mimea yetu ambayo ni mihogo, viazi hatuli. Pia huwa wanachafua mazingira. Asubuhi ukiamka, zile sehemu zilizo na miti zote ni kinyesi. Tunaomba wanaohusika, yani maliasili wanaohusika na vitu hivi, waje watutolee adha hii.
Katika manispaa ya Ilala kuna taarifa juu ya shida hizi za wananchi. Abdoni Mapunda ni mkuu wa idara ya hifadhi ya mazingira na udhibiti wa taka ngumu katika manispaa hii.
Swala la ngedere, pale pana msitu. Ule msitu ni wa muda mrefu tu, upo pale kwa ajili ya masuala ya nature. Na kwa kawaida mjini lazima kuwe na miti na sehemu kama zile, kama kupata sehemu ya mabadiliko ya hali ya hewa, watu wapate hewa nzuri na waweze kuishi. Na kwa vyovyote vile sehemu ukiitunza vizuri na wanyama wengine wanakaribia katika huo msitu, maana yake hata hao ngedere wapo katika maeneo hayo. Lakini siku za nyuma walikuwa ni wachache hao ngedere, lakini unajua sehemu chakula kikipatikana na huduma muhimu, wanyama wote huwa wanaongezeka.
Na huu ndiye ushauri wake kwa wananchi.
Na kifupi ni kwamba si kaya za mwanzo kuishi na karibu na maeneo ambayo wanyama wapo. Karibuni ukienda maeneo ya Selous, maeneo ya Tarangire na maeneo mengine, kuna makazi ya watu katika sehemu ambazo kama hizo. Kwanza tahadhari ndogo ndogo ambazo zichukuliwe, kwa maana ya kwamba ngedere watafuata ndizi, watafuata vile vitu ambavyo wao wanaweza wakala. Kwa hiyo hivyo vitu wahakikishe kwamba wanavihifadhi vizuri. Lakini jambo la pili, wasiwadhuru hao ngedere. Jambo la msingi ni kuwasiliana na mamlaka kama hivi ambapo sasa hivi napata taarifa na sisi tuendelee kuchukua hatua. Kimsingi ni kwamba tutaendelea kupunguza namba ya ngedere katika eneo hilo na makazi hapo yakaendelea kuwa salama ili wananchi waweze kuishi kwa usalama. Tabia za ngedere, ngedere ni spishi ambayo inafanana karibu kabisa na tabia za binadamu. Ngedere jinsi gani alivyo, na wanapokuwa namna hii wakimwona mwanamke wanamdharau. Na siku zote ngedere mwanamke akimfukuza anaweza akaenda akarudi tena. Kwa hiyo jambo la msingi, yani mara nyingi sana ngedere lazima wanaume wachukue nafasi yao kuweza kuwasukuma. Lakini nadhani ni muda wa uvumilivu tu wa muda huu mfupi. Mamlaka ita intervene, yani itaingilia kuhakikisha kwamba hilo jambo linapungua na hali ya kule itabaki kuwa shwari.
Wananchi wanasubiri. Meki Makali, Tumaini Habari.
Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Mhandisi Emmanuel Kalobelo amemwagiza wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA Mkoani humo kuhakikisha anawapatia huduma ya maji safi wananchi wa wilaya Malinyi ndani ya kipindi kisichozidi mwezi mmoja kuanzia Agosti 25 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Wataalam wanaohusika na mradi wa huduma ya maji kwa wakazi wa Malinyi wamekutana mjini Morogoro na hoja ni kwamba kwa nini mambo hayaendi.
Cha mto, lakini at the same time tukawa na chanzo cha visima. Inawezekana. Watu wa Malinyi, mji wa Malinyi unaendelea kukua, watu wanazidi kuongezeka. Huenda watahitaji maji hayo, lakini pia kuna uwekezaji mkubwa tunahitaji Malinyi. Kwa hiyo tusidai kwamba tumepoteza kwa kuwekeza sehemu zote mbili, kwa sababu ya kwenda kwenye visima kwa sasa hivi, ili watu wapate huduma ya maji ambayo wameisubiri kwa miaka 6 hawajapata. Hili kama serikali hatuwezi kulikubali. Sasa najua wakandarasi wa mradi ule ushapewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri wa Maji. Mimi sitaki kuingia huko. Endeleeni na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, lakini sisi kama wana Morogoro, sisi kama wana Malinyi, tunachohitaji ni nini? Ni maji. RUWASA, mpango wako huo endelea nao wa kuchimba visima, visima viweze kwenda kupeleke maji kwenye miundombinu ambayo tayari ishajengwa.
Kwa upande wake, meneja wa RUWASA mkoa wa Morogoro, Mhandisi John Msengi, na mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mkoa wa Morogoro, Mhandisi Tamimu Katakweba, wameelezea sababu zilizopelekea kuchelewa kwa mradi huo.
Ya mradi ambayo yameendelea ilitarajiwa mwaka jana kwa mwezi wa 11 urekebishaji umekamilika, lakini mafuriko yakaja yakaondoa miundombinu. Kwa sasa shughuli tena zimeanza na upya. Kwa tatizo kubwa limekuwa kwanza la kimifumo ya kiutayarishaji wa mradi, majaribio yakakataa, sasa wakaanza na upya. Kwa hiyo ndio sababu kubwa imefanya kuchelewa kwa mradi kukamilika, lakini kwa sasa hivi jitihada za haraka zinafanyika kuhakikisha maji yanaingia kwenye matenki. Kuna njia za muda mfupi pamoja na uchimbaji wa visima, ambapo ndio tumesema tujitahidi pengine ifikapo kabla ya mwezi wa 9 mwishoni, maji kwa njia nyingine yaingizwe kwenye matenki, wananchi waweze kupata maji, wakati tunaendelea na jitihada zingine za kurekebisha ule mradi mkubwa.
Consultant naye anatoa hela, lakini ikafika hatua nguvu ikawa haiko sawa, kwa sababu maridhiano yalikuwa gharama hizi wazishare wote wawili, Interconsult na Audacia, lakini wakawa wanashirikiana. Wafika hatua mmoja, hasa consultant akahisi kwamba contractor anamtegea, kwa hiyo kukaanza kulegalega utekelezaji wa maazimio, na ndio uliona kwamba RM amezungumza, walifikia kujenga intake wakati kuna nini, mvua nazo zikaja zikaizoa, kwa sababu ya commitment yao ambayo walikuwa wameiweka mbele ya mheshimiwa.
Tumeyapokea maagizo ya katibu tawala wa mkoa vizuri na tunahakikisha kwamba yote tuliyokubaliana leo yatatekelezwa ndani ya wakati kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Malinyi.
Mradi wa maji wa Malinyi ulianza tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2015 na kutakiwa kukamilika ndani ya miezi 6. Baada ya kushindwa kukamilika, ukaongezewa muda wa utekelezaji hadi Disemba 16 mwaka 2017 chini ya mkandarasi Audacia Investment Limited. Hadi sasa fedha zilizokwisha lipwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza mradi huo ni shilingi bilioni 2.9 sawa na asilimia 97.78 ya gharama yote ya ujenzi wa mradi huo ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 3.0.
Kusini James Tuti amefanikiwa kumaliza elimu yake ya juu na sasa anataka watoto wake na wanafunzi wake kwenda mbali zaidi kimasomo. Hii hapa ni simulizi zaidi.
Kwa mwanafunzi yeyote anayemaliza masomo yake ya chuo kikuu ni chanzo cha kusherekea, lakini kwa mkimbizi ni kitu kigumu sana kwake. Ni 3% tu ya wakimbizi ndio wanaosoma kwenye elimu ya juu ukilinganisha na 37% ya dunia nzima.
For my qualification,
Taaluma yangu ni sawa na shahada ya uongozi wa maendeleo ya jamii.
Bachelor degree of Community Development and Leadership.
James Tule alikuwa na matarajio makubwa ya kwamba shahada yake ya uongozi na maendeleo ya jamii kutoka chuo kikuu cha Addis Ababa ingempatia nafasi ya ajira kwenye serikali ya Sudani Kusini.
Lakini alipomaliza masomo yake ya shahada ya kwanza mwaka 2014, vita vikaanza na kubaki kuwa mkimbizi nchini Ethiopia kwa mara ya pili.
Vita vilipoanza nchini Sudani Kusini, kwa muda huo nilikuwa chuo kikuu cha Addis Ababa nchini Ethiopia kwa mwaka masomo 2010 hadi 2014.
2010 up to 2014.
Miaka ya migogoro na vita imeleta madhara makubwa kwa watoto na vijana. 2 ya 3 ya wakimbizi wa Sudani Kusini wapo chini ya umri wa miaka 18. Ni asilimia 67 pekee wapo wanaosoma elimu ya msingi ukilinganisha na uwiano wa dunia nzima wa asilimia 91. Inakuwa mbaya zaidi wanapoenda kwenye ngazi nyingine ya elimu. Ni asilimia 13 tu ya watoto wakimbizi wa Sudani Kusini wanaojiunga na elimu ya sekondari ukilinganisha na asilimia 84 ya dunia nzima.
The lesson I give them.
Somo ninalowapatia lina matunda kwao, nikiwa na maana kwamba inaweza kubadilisha maisha yao na mimi nitakuwa mfano kwao.
James anaishi kwa kuaminisha wakimbizi kuwa wanaweza kufanikiwa kama wakipewa nafasi katika masomo. Ashura Kishimba, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunapata mapumziko mafupi. Nikirudi tena Tumaini Habari, ni kusii endelea kuwa pamoja nami, kwani kuna mengi mengi ambayo tumekusanyia siku hii ya leo.
Ni msimu wa sherehe na unauliza, je, wapi utapata ukumbi kwa sifa na kile unachostahili kwa gharama nafuu? Basi usihangaike. Malanta Hall iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam ndiyo jibu lako. Ni ukumbi wa kisasa wenye usalama mkubwa, mandhari ya kuvutia na nafasi kubwa ya maegesho kwa magari ya wageni wote. Ukiwa na shughuli, yani send off, harusi, kipaimara, komunio, mikutano, hakika Maranta Hall ni zaidi na zaidi. Pia Msimbazi Center na kukaribisha katika huduma za hostel zenye mazingira tulivu unayoyahitaji kufanikisha shughuli zako. Kwa maelezo zaidi, tupigie kupitia namba 0692171198, 0658132354 na 0757964554. Maranta Hall kwa nafsi yako.
Karibu Nduvini Autoworks Limited. Nduvini Autoworks Limited tunatengeneza magari ya aina zote, makubwa na madogo. Tunanyoosha magari yaliyopata ajali na kuyarudisha kwenye hali yake ya kawaida. Tunachanganya na kupiga rangi kitaalam kwenye chumba maalum cha kupigia rangi. Mafundi wetu wamebobea na wana utaalam wa hali ya juu. Tuna vifaa na mitambo ya kisasa kabisa. Huduma zetu ni za uhakika na kuaminika, na gharama zetu ni nafuu kabisa kwa matengenezo ya uhakika ya gari lako. Karibu Nduvini Autoworks Limited. Kwa jiji la Dar es Salaam tunapatikana barabara ya Mandela kwa Sokota, karibu na Toto Filling Station, na kwa jiji la Dodoma tunapatikana barabara ya Singida, eneo la Kizota. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0754275223 au 0715275223. Nduvini Autoworks Limited, madaktari wa magari wanaosubiri kukuhudumia.
Kampuni ya FMS inakuletea majiko banifu na ya kisasa na oveni za kuokea mikate pamoja na insinereta za kuchomea takataka yanayofaa kwa matumizi ya taasisi mbalimbali kama vile shule na vyuo pamoja na matumizi ya nyumbani na kadhalika kwa bei nafuu kabisa. Majiko yanapunguza gharama kwa kiasi kikubwa kwa kutumia kiwango kidogo cha nishati na kutunza joto kwa muda mrefu. Ni rafiki kwa mazingira na hayatoi moshi. Majiko na oveni za FMS ni suluhisho kwa changamoto mbalimbali zinazokabili shule na vyuo kwa masuala ya majiko na usafi wa mazingira. Pia FMS inatengeneza mixer za kupondea unga wa ngano kwa bei nafuu kabisa. FMS wanapatikana Kimarasuka jijini Dar es Salaam na wanawafikia wateja na wahitaji popote walipo ndani na nje ya nchi. Wasiliana na FMS kwa simu nambari 0754003138 au 0713.
887380.
Naitwa Yaya, ni mmoja kati ya wafanyakazi majumbani katika jiji ya Dar es Salaam. Kwa sababu ya korona, nimepatwa na changamoto nyingi: kubaguliwa, wakati mwingine naambiwa usiguse chakula cha baba, unaambiwa kaa mbali na watoto, ukidai mshahara unaambiwa wewe hauoni hali ngumu. Kwa kweli sisi wafanyakazi wa majumbani tunahitaji haki zetu za ajira. COVID-19 imeleta majanga zaidi kwetu, kwa sisi kutengwa na kunyanyapaliwa, kukosa ajira, kunyimwa mishahara na kufanyishwa kazi bila malipo, huku familia zetu zikikosa chakula. Ni wakati muafaka serikali kuridhia mkataba namba 189 wa kazi zenye staha kwa wafanyakazi wa majumbani.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Chodau.
Na mtazamaji, tumerejea na hii ni Tumaini Habari. Ni kushukuru kwa kwenda kutazama Tumaini Habari. Tuelekee huko mkoani Geita. Mkuu wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Saidi Mkumba, amezindua duka la dawa wilayani humo na kutaka huduma kwa wananchi ziwe za kiwango. Tupate taarifa kutoka kwa mwandishi wetu Makunga Makunga.
Saidi Nkumba ametoa kauli hiyo wakati akizindua duka la dawa la serikali katika hospitali ya wilaya ya Bukombe iliyopo mjini Ushirombo, ambapo amewataka watumishi hao kuhakikisha wanatoa huduma bora na kuuza dawa hizo kwa bei nafuu.
Nitawaomba sana viongozi, lazima tuhakikishe watu wanaowekwa sasa hapa kufanya huduma hizi wawe ni watu waadilifu. Ni kina nani wanaweza wakakaa hapa wakatoa huduma nzuri na wakawajali wananchi wanaokuja kupata huduma. Tunatarajia eneo hili liendane sawa na maeneo yaliyoko ndani ya hospitali. Jambo la kwanza ni lazima swala la lugha nzuri kwa wateja lazima liwepo. Hapa tumefungua duka, lakini kama wanaotoa huduma wakiwa na lugha za ovyo, watu hawatakuja hapa. Wataenda mahali ambapo wanapokewa, wanakarimiwa vizuri, hata kama ni kwa gharama za juu wataweza kwenda kununua huko.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Dionis Muyinga akawasihi na kuwasisitiza wauguzi na madaktari kuendelea kutoa huduma nzuri kwa jamii.
Tusimamie duka hili kwa umakini mkubwa. Dawa hizo zinapokuwa zimekuja zimeletwa hapa, maana yake tuzisimamie vizuri, tuendelee kutoa huduma vizuri kwa wananchi wetu kama ambavyo tumekuwa tukitoa huduma hizo kuanzia mapokezi kwa wagonjwa wetu. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunalinda, kuna ulinzi madhubuti wa dawa hizo.
Awali akisoma taarifa ya ujenzi wa mradi huo wa duka la dawa, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Nyamuhanga Lenji amesema kuwa
gharama za mradi mpaka mradi huu unakamilika umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 23,129,900 ambazo na zimetumika kwa mfumo wa force account. Faida za mradi. Mradi huu wa ujenzi wa duka la dawa la hospitali utaweza kuwahudumia wananchi zaidi ya 78,051 wanaozunguka hospitali ya wilaya pamoja na wilaya jirani za Mbogwe, Ushetu.
Nao baadhi ya wakazi wa mji wa Ushirombo wilayani Bukombe wakaelezea namna walivyokuwa wakitumia gharama kubwa kununua dawa katika maduka ya watu binafsi.
Nashukuru sana serikali yetu kwa kuliona hili tulilokuwa tunakabiliwa na upungufu wa dawa katika hospitali yetu hii ya wilaya ya Bukombe, wilaya yetu hii.
Naitwa Simoni Musa. Kwa hii serikali awamu ya tano hii, aisee naishukuru sana. Kwa siamini kwamba duka la dawa hapa kwa hospitali yetu ya wilaya hii. Nimeshukuru sana, nimefurahi sana, yani sana Magufuli, yani endelee na mwenendo wake huu huu.
Makunga Peter Makunga, Star TV, Bukombe, Geita.
Uongozi wa kundi la Hamas ambalo lina utawala ukanda wa Gaza umesema umefikia mwafaka na Israeli uliosimamiwa na Qatar kwa kusitisha mashambulizi ya mpakani yaliyodumu kwa zaidi ya wiki tatu. Tupate taarifa zaidi.
Hivi karibuni Israeli iliyashambulia maeneo ya Gaza tangu Agosti 6 yanayoelea kwenye maputo na wakati mwingine maroketi yanayofyatuliwa kutokea Gaza. Mabomu hayo ya moto yamesababisha karibu matukio 400 ya moto ambayo umeyaharibu maeneo makubwa ya mashamba ya kilimo kusini mwa Israel. Kupitia ofisi ya kiongozi wa kundi hilo la Kipalestina katika ukanda wa Gaza, Yahya Sinwar, imesema baada ya mazungumzo na mjumbe wa Qatar Mohamed Al-Amadi, makubaliano yamefikiwa kusitisha mashambulizi ya karibu na kukomesha uchokozi wa Israel dhidi ya watu wa Gaza. Al-Amadi pia alifanya mazungumzo na maafisa wa Israel mjini Tel Aviv. Ashura Kishimba, Tumaini Habari.
Rais wa Guinea Alpha Conde anayemaliza muda wake wa uongozi amekubali kuteuliwa na chama chake kugombea tena muhula wa tatu katika uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika Oktoba 18. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Taarifa za kugombea zimethibitishwa na chama chake cha Real of Guinean People RPG. Kupitishwa huko kunakuja kukiwepo na uvumi wa miezi kuhusiana na uwezekano ambao ulikuwa tayari umechochea maandamano makubwa nchini humo. Taarifa hizo zimekuja baada ya Conde kufanikisha mageuzi ya katiba mwezi Machi, ambayo wahakiki walioji kuwa yaliundwa kumwezesha kugombea tena katika uchaguzi wa Oktoba 18. Taarifa ya chama cha Real of Guinean People RPG imesema Conde alikuwa mgombea katika uchaguzi huo, huku chama hicho kikimteua rasmi mwezi Agasti kugombea nafasi hiyo. Conde mwenye umri wa miaka 82 alichaguliwa kuwa rais mwaka 2010 na kwa mwaka 2015 akachaguliwa tena kuwa rais.
Ikiwemo wanasiasa kadhaa wa upinzani ambao wapo magerezani na wanaoishi katika balozi za kigeni nchini Caracas na wananchi waliokimbia nchi hiyo wamesamehewa na Rais Nicolas Maduro. Tupate taarifa zaidi.
Wananchi hao waliungana na familia zao zilijitokeza kuwapokea, huku familia hizo wakionekana kububujikwa na machozi ya furaha. Hatua hiyo inakuja kabla ya uchaguzi wa bunge unaopangwa kufanyika Disemba 6, ambao muungano unaongozwa na kiongozi anayeungwa mkono na Marekani, Juan Guaido, unasema utahususia kwa sababu mazingira ya kura siyo ya haki. Msamaha huo haujumuishi viongozi wa upinzani kama vile Leopoldo Lopez ambaye bado anaishi katika makazi ya balozi mmoja wa kigeni mjini Caracas, Julio Borges, mbunge maarufu wa upinzani ambaye alikimbilia nchi jirani ya Colombia. Waziri wa mawasiliano George Rodriguez amesema nia ya serikali ni kuimarisha mchakato wa maridhiano kwa ajili ya umoja wa kitaifa ili masuala ya kisiasa yatatuliwe kwa njia ya amani na uchaguzi. Pius Kibela, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, nikirudi ni wakati wa habari za biashara na uchumi. Ni kusii endelea kuwa pamoja nami.
Shule ya Sekondari ya St. James Kilolo inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Nafasi kwa kidato cha tano kwa mchepuo wa HGK, HKL na HGL. Mtihani utafanyika tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020. Shule inapatikana katika wilaya ya Kilolo katika mkoa wa Iringa. Shule ipo umbali wa kilomita 32 kutoka Iringa mjini na kilomita 3 kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa nini usimlete mwanao St. James Kilolo Secondary School? Shule ina maabara za kisasa kwa masomo ya sayansi na mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Na ili kuimarisha ulinzi na usalama kwa wanafunzi, shule ina uzio madhubuti. Shule pia ina walimu wazoefu na mahiri katika masomo yote, na kwa rekodi, St. James Kilolo Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika shule za mkoa wa Iringa na imekuwa ikiongoza kwa ufaulu kwa miaka 5 mfululizo katika wilaya ya Kilolo, na ada zetu ni nafuu Na zinalipwa kwa awamu nne. Pia fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0753240820 na 0759660296, pia 0764467169 ama kwa barua pepe info@stjameskilolo.org. Pia unaweza kutembelea website yetu www.stjameskilolo.org.
I know the Lord will make a way.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias inapenda kuwapongeza wahitimu wake wa kidato cha pili na kidato cha nne kwa mwaka 2019 kwa kufanya vizuri katika mitihani yao ya taifa kwa ufaulu wa daraja la kwanza na la pili pekee kwa shule zenye wanafunzi chini ya 40 kwa darasa. Shule imepanda toka nafasi ya 47 kitaifa kwa mwaka 2018 mpaka nafasi ya 20 kitaifa kwa mwaka 2019. Hakika tumeuona ukuu wa Mungu. Fomu za kujiunga na shule ya Sullivan Provost zinapatikana shuleni na Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Interview zitafanyika tarehe 17 na tarehe 24 mwezi wa 10 saa 2 kamili asubuhi shuleni. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12 2020 kwa gharama ya shilingi 100,000 tu kwa kipindi chote. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tembelea tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.
Na mtazamaji, na katika habari za biashara tunapata taarifa za ubadilishaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, nikirudi ni wakati wa habari za michezo na burudani, na tayari Nicholas Kiroko yuko tayari kutujuza katika michezo na burudani. Twende mapumziko mafupi.
Uongozi wa shule ya sekondari ya St. Anthony Mbagala, Dar es Salaam unapenda kuwatangazia wazazi, walezi na wahitimu wa kidato cha nne kwamba fomu za kujiunga na kidato cha tano mwaka 2020 2021 bado zinapatikana shuleni St. Anthony. Kwa michepuo ya PCM, PGM, EGM, PCB, CBG, EKA, HGE, HGL, HKL na HGK. Masomo yataanza tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2020. Gharama ya fomu ni shilingi 20,000 tu. Pia shule inazo nafasi chache za kujiunga na kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano. Wahi mapema ili kupata nafasi kwa ajili ya mwanao. Pia tunawakaribisha kidato cha kwanza mwaka 2021. Preform 1 itaanza tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020. Shule inapatikana eneo la Mbagala Sabasaba kwa Mpilili, kando kando ya barabara kuu ya Kilwa, wilaya Temeke, Dar es Salaam. Pia waweza kupata taarifa kupitia simu nambari 0739920263 au 0784525379 au barua pepe smbagala@yahoo.com. Usiache kuchagua shule ya sekondari ya St. Anthony Mbagala, shule nzuri ya bweni, wavulana na wasichana, ina walimu waliobobea, mazingira.
Mazingira bora, maktaba iliyosheheni vitabu mbalimbali na maabara ya sayansi na kompyuta zenye viwango stahiki. Chagua shule sekondari St. Anthony Mbagala kwa elimu bora iliyokamilika.
Brothers Academy, shule huria na mabingwa katika kufaulisha wanaofanya mitihani ya QT ya resitters kwa mara nyingine tena, wanaorudia mitihani ya sekondari kidato cha 4 na 6, yani resitters, pre form 5, computer course na English course. Brothers Academy tunafundisha masomo ya A level katika michepuo yote kwa mwaka mmoja tu. Pia tunaendelea na darasa maalum kwa vijana wote waliofeli darasa la saba na wote waliokosa kuchaguliwa kujiunga na sekondari. Brothers Academy tunapo Dar es Salaam, manispaa ya Ilala, maeneo ya Ukonga Banana, katikati ya kilima cha magereza utaona bango letu. Shule ina hosteli nzuri kwa ajili ya wanafunzi wote wanaotoka mbali au nje ya jiji la Dar es Salaam. Au kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 280 669, 0767 280 669 na 0787 280 669. Brothers Academy, education is liberation.
Mtazamaji, sasa ni habari za michezo na burudani. Naona Nicholas Kiloko yuko tayari. Habari za saizi, Nicholas Kiloko?
Bwana, mimi niko vizuri sana, sio kwa upande wako unaendeleaje?
Mimi niko vizuri na mimi naona dirisha la usajili limefungwa sasa. Kilichobakia ni wachezaji kuwapa raha mashabiki wao.
Ndio kilichobaki mpaka sasa, hakuna kitu kingine.
Karibu.
Na asante sana. Kwenye upande wa habari za michezo ni kwamba hatimaye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wenyewe umesema kwamba una madeni matatu kwa mashabiki wao ndani ya klabu hiyo, na hii mara baada ya kuhitimishwa kwa siku ya Mwananchi. Na kwa sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazindua duka lao jipya kabisa ambayo itakuwa pale katika makao makuu ya klabu hiyo. Lakini pia mbali na kuzindua duka hilo, lakini pia wana mipango ya kuzindua jezi mpya za msimu mwaka 2020 2021. Afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Anton Nugas alipata nafasi ya kuelezea mipango na mikakati.
Mnatudai. La kwanza ni uzinduzi wa duka jipya la kisasa ambalo litakuwepo papa hapa klabuni kwetu, ambalo tunatarajia hivi karibuni insha Allah biidhnillahi karim tutalizinduamo, na sisi tukiwapo katika kutengeneza ule muktadha halisi wa kwamba sisi ni mabingwa wa kihistoria, kwamba kila kilicho chetu kinaanzia kwetu kwa himaya yetu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa ni klabu ya kwanza kuzindua duka lake kwenye makao makuu yake. Ninukuu vizuri, klabu ya kwanza kuzindua duka lake la vifaa vya michezo kwenye makao makuu yake ya klabu, ni klabu ya kwanza. Pia vile vile tuna deni ambalo tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wamezidi kutuzogoma. Jamani, kipindi hichi hamasa ilikuwa kubwa na tulitamani sana jezi original brand chapa GSM mpya ingie sokoni kabla wiki ya wananchi, lakini insha Allah hivi karibuni nayo pia tutakuja kuizindua na itaingia sokoni, na watu wajiandae, wajichange kuhakikisha mapokezi ya jezi hiyo yanakuwa ni yenye kufana, na hatutaifanya kimya kimya,
Wa klabu ya soka ya Yanga. Ni ya Yanga hayo ambayo amezungumzwa hapo, lakini pia tuangazie katika rubaa za kimataifa ni kwamba baada ya uvumi mkubwa kushika kasi kwenye vyombo vya habari ulimwenguni kote kwamba Thiago Alcantara yuko mbioni kujiunga na klabu ya soka ya Liverpool, mashetani wa jiji la London pale, mashetani wekundu Manchester United hatimaye na wao wameingia mbioni kwa ajili ya kumtwaa mchezaji huyo ambaye ameonekana ameendelea kuvutia klabu nyingi pale Ulaya. Alcantara ambaye anatokea katika klabu ya soka ya Bayern Munich alipata kuingia katika rada hizo baada ya kuonekana akisainiwa ama akisajiliwa na klabu ya soka ya Bayern Munich katika kipindi kirefu, na sasa yuko tayari kuondoka klabuni hapo na kuelekea katika klabu nyingine. Imeripotiwa kwamba Manchester United wanafuatilia kwa karibu kabisa dili hilo ambalo linaonekana kwamba kuwa ni gumu kwa majogoo wa jiji la London Liverpool ambao wenyewe nao pia walionyesha nia kubwa ya kumhitaji mchezaji huyo. Liverpool walianza dili hilo kwa Timo Werner likagoma na sasa wanaangazia nafasi ya Thiago Alcantara ili waweze kumsajili. Na je, inawezekana likawa ni sehemu yao kumtoa mchezaji huyo? Tusubiri na tuone. Lakini pia kwingineko ni kwamba mchezaji wa mpira wa miguu Marcus Rashford ameunda kikosi kazi cha chapa kubwa zaidi ya chakula nchini Uingereza kujaribu kusaidia kupunguza umaskini wa chakula kwa watoto. Na mshambuliaji huyo mwenye miaka 22 wa Manchester United alifanikiwa kufanya kampeni ya kuongeza chakula cha bure shuleni msimu wa majira ya joto. Na Rashford amesema kwamba ana ujasiri wa kuunda kikundi hicho na ana imani kwamba kinaweza kikasaidia na kubadilisha maisha ya watoto pale nchini Uingereza. Na hii ni ishara kubwa sasa kwa upande wa wanamichezo wengi kuingia katika swala zima la kusaidia jamii zao. Nahitimisha hivi kwenye upande wa michezo kwako Frank.
Asante Nicholas Kiloko kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na hii ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu ni kupatia utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na uko nami Teleza Ngasa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kutokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kaskazini na kasi ya kilomita 40 kwa saa katika pwani ya kusini. Na upepo huu unatarajiwa kubeba unyevunyevu kutokea baharini mpaka baadhi ya maeneo yaliyoko katika ukanda wa pwani. Na kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe. Na kwa usiku wa leo, maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho, mpenzi mtazamaji, mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Mara unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo machache yaliyoko katika ukanda wa pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada.
Na mtazamaji, kwa utabiri huo wa hali ya hewa sina budi kuhitimisha Tumaini Habari. Ni kushukuru, naitwa Frank Godfrey, ni kutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Television Tumaini. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, na kuaga kwa heri kwa sasa.